Wakazi wa jimbo la Lupembe mkoani Njombe wameonekana kuwa na furaha kuliko wakati mwingine wowote kwenye uzinduzi wa michuano ya Swale Cup mwaka 2024 yaliyofanyika katika kata ya Mtwango, dimba la Itunduma, Jumapili ya tarehe 7 ya mwaka 2024, yanayofadhiliwa na mbunge wa jimbo hilo Bwana Enos Swalle.
Naomba kutangaza zawadi za Swale Cup 2024. Mshindi wa kwanza wa Swale Cup atapata vitu vifuatavyo.
Andika.
Namba moja, atapata ng'ombe wa thamani ya zaidi ya milioni 1,500,000.
Ndio. Ng'ombe. Makofi kwa mbunge wetu.
Atapata fedha taslimu shilingi 500,000.
Ndio.
Atabeba kombe la Swale Cup. Liko wapi? Nilionyeshe kwanza hapa. Usilifungue, usifungue, liache, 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 liache. Kombe la Swale Cup mwaka huu la bingwa liko hapa tayari. Naomba niwekee. Mshindi wa kwanza pia atapata jezi na mpira wa ligi kuu. Mshindi wa kwanza pia atapata medali. Kwa hiyo mshindi wa Swale Cup mwaka huu lazima uje na kenta uwanjani kwa ajili ya zawadi
kubeba.
Mshindi wa pili ataondoka na 500,000 keshi, ataondoka na mpira wa ligi kuu, ataondoka na jezi. Sawa sawa. Itunduma oye!
Oye.
Mshindi wa tatu ataondoka na 300,000 keshi ya Swale Cup. Mshindi wa nne pia atakuwepo, ataondoka na kitita cha 200,000. Swale Cup oye!
Oye.
Nataka watu mchangamke, mjue mkifanya vizuri kutakuwa kuna zawadi nyingi. Upande wa wanawake vile vile, mshindi wa kwanza ataondoka na medali, ataondoka na jezi safi ya wanawake na fedha 500,000 taslimu. Mshindi wa pili ataondoka na fedha shilingi 300,000. Makofi mengi sana kwenu. Wanawake mpo? Nataka nione kama mpo kweli mwaka huu tuone. Lupembe, Lupembe. Lakini pia mshindi wa wanawake ataondoka pia na kombe la Swale Cup. Sawa sawa jamani. Na zawadi nyingine nyingi zitakuwepo. Nachowaomba kwenye Swale Cup, mcheze kwa umoja, muwe na mshikamano, michezo ni furaha, michezo ni afya. Jambo la tatu, Swale Cup ya mwaka huu, tutakapofika kwenye stage ya nusu fainali, tutaleta watu maalumu wakuja kutafuta vipaji kwenye timu. Sawa sawa. Kuna watu tumeingia nao bila, watakuja kuchambua vipaji kuanzia nusu fainali. Ukifanya vizuri utakwenda moja kwa moja kwenye timu kubwa. Swale Cup oye! Swale Cup oye! Na niwaambie Swale Cup imeshatoa matunda makubwa. Mnaokumbuka mchezaji bora wa mwaka jana tumewapeleka mpaka bungeni, si mnakumbuka? Wakaenda mpaka Azam, si mnakumbuka? Na mmoja wao ameshapata mkataba, anakwenda kucheza mpira Japani kutokea Swale Cup. Swale Cup ni balaa, sio balaa? Lengo langu nataka Lupembe tupate vijana wenye vipaji wacheze mpira ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa ndugu zangu, jambo la mwisho kwa ajili ya leo, mshindi wa leo wa mapambano ya kufungua Swale Cup ataondoka na 600,000. Mshindi wa pili ataondoka na 300,000 taslimu. Baada ya hapo, waratibu wa Swale Cup wakiongozwa na Hans Rwanda na kamati yake watawatangazia tarehe ya kuanza mashindano ya Swale Cup. Mtajua mtaanzaje, na nikipata muda nitakuwa nakuja kuangalia timu zenu. Sawa sawa jamani. Lupembe! Lupembe! Kwa hiyo Tunafanya mambo ya michezo na mambo mengine ya maendeleo.
Katika uzinduzi huo uliokutanisha viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa na serikali pamoja na viongozi wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Njombe, imeelezwa kuwa mbunge wa jimbo la Lupembe Bwana Edwin Enos Swalle amekuwa akisaidia kwa sehemu kubwa ukuzwaji wa sekta ya michezo, ambapo tangu miaka 4 ligi hiyo ilipoanzishwa katika jimbo hilo ametumia zaidi ya shilingi milioni 120 kwa ajili ya kukuza michezo.
Swalle ni zao lenu, mmemlea, mmemtunza katika maadili ambayo hata sisi ambao sio wa Lupembe tunajivunia yeye. CCM oye! Nimepewa dakika moja niongee, lakini mimi mwanasiasa hiyo nimepiga moja, naingia kipindi cha pili ili nimalize cha mwisho. Tumekuja hapa kwa jambo moja. Vijana wenzangu, sisi ni vijana kama nyinyi. Nashukuru mmenipa dhamana ya kuwa mwenyekiti wa vijana mkoa wa Njombe. Lazima niwasihi, nina deni moja kwenu. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Cheo cha mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na mwenyekiti wa mtaa sio cheo cha uzee. Ili tumsaidie Swalle kufanya kazi, nyinyi vijana mna haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Piga makofi kwenu. Msiogope kwenda kugombea, maana sisi vijana wenzenu ambao tunaingia kwenye vikao vya maamuzi katika mkoa huu tutawashika mkono, tutawasaidia ili mumsaidie Mheshimiwa Swalle. Lakini vile vile lazima tuseme ukweli, wewe mwenyekiti wa kijiji, wewe mwenyekiti wa mtaa, wewe mwenyekiti wa kitongoji, jipime kabla hujaenda kuchukua fomu. Kama ulitumia cheo hicho kujinufaisha mwenyewe, tafadhali tuachie fomu. Nenda jitathmini kama je, kazi uliyoiomba kuifanya wananchi hao wamenufaika na wewe? Na kama hawajanufaika na wewe, acha watu wengine wawasaidie ili mheshimiwa mbunge asipate shida na mwenyekiti wetu wa wilaya asipate shida na mkuu wa wilaya pia asipate shida. Lakini la mwisho kabisa, uchaguzi huo unakuja, hauwezi ukawa uchaguzi bila nyinyi kwenda kujiandikisha kwenye daftari la mkazi, ili vijana wenzangu mna haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Nendeni mkapige kura. Na wasisitiza mimi kama kijana mwenye dhamana yenu, kuchagua kiongozi hakutakufanya wewe uwe na lawama, kwa sababu ni mkono wako ndio uliotumika kumchagua kiongozi. Lakini mwisho ya yote, tunajua mambo mengi yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumepita kwenye ziara zetu za kamati ya siasa ya mkoa, tumeona vitu vingi vikubwa vilivyofanyika katika jimbo la Lupembe, na vitu hivyo haviwezi vikafanyika bila umahiri wa mbunge wenu. Nendeni mkamchague Enos Swalle, nendeni mkamchague Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu anafanya mambo mengi kwa kushirikiana na Swalle. Vitu ambavyo hamjui kwamba Mheshimiwa Swalle ana dhamana ya kuleta maendeleo, anapambana usiku na mchana kuwaletea ninyi maendeleo. Nendeni mkamchague ili amalizie kipande kilichobaki. Lakini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na Swalle, tunaamini changamoto zote zilizobaki kwa kipindi.
Bwana Hansi Luwanja ndiyo mratibu wa ligi hiyo, na hapa anaeleza namna ligi hiyo itakavyofanyika, ambapo vijiji vyote 45 vya jimbo la Lupembe vinataraji kushiriki.
Milioni 30 kwa kila mwaka kwa miaka 4, hivyo ni sawa na milioni 120 takriban ambazo zimekuwa zikitumika kwa michuano hii kwa miaka 4. Sisi wana michezo tunasema asante sana kwa kutambua kundi hili. Tunatambua mashindano haya yametoa vijana walioenda kufanya majaribio vilabu vikubwa nchini. Ni wazi mpira unatoa ajira nyingi sana. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa sababu mashindano haya yasingelikuwepo bila ufadhili wako. Tunakupongeza kwa kuendelea kutuwakilisha vema wananchi wa jimbo la Lupembe kwa masuala mbalimbali kwa manufaa jimbo na taifa. Zaidi tunakupongeza kwa kujitoa kuandaa mashindano haya, kwani hadi sasa ni mwaka wa 4 pia umekuwa ukiandaa mashindano haya. Mgeni rasmi, bado kuna changamoto kwenye vijiji vyetu, kwani timu nyingi zinakosa jezi na mipira, ambapo ni jumla ya vijiji 45 vyenye changamoto hiyo. Pamoja na kugawa kila mwaka wa mashindano yako, lakini bado kuna changamoto ya uhitaji kwa vifaa hivyo na utunzaji bado ni shida kidogo kwa hizi timu zinazopewa hivi vifaa.